Hii aya kuna khuluq, tabia ya Allah katika hii aya, huwa alladhi khalaqa lakum, hii Allah ndiye aliyekuumbieni ya ardhini. Kuna hadithi moja tuliwahi kuisema siku zilizoisha au katika hizi tarawih mwanzo tukasema kuna hadithi dhaifu nasema takhallaqu bi akhlaqillah, chukueni tabia ya Allah. Tukasema Ibn Taymiyyah alisifu hii hadithi kwamba ni hadithi maana yake ni sahihi. Kwa hiyo kwa hii aya tunapata tabia fulani ya Allah. Tabia gani? Isikizeni. Qurtubi anasema inapokelewa kutoka kwa Umar bin Khattab. Jamaa mmoja alikuja kwa Mtume akamuomba. Mtume akamwambia sina kitu, labda uende kukopesha tutakulipia. Kwa nini? Kwa sababu Mtume masuila an shay'in faqala la, hakuwahi kuombwa akasema sina au sikupi. Hakuwahi kuombwa akasema sikupi. Kama ana anakopesha. Na Ibn Baz rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu, wanamsifia wanasema na yeye ni hivyo, mufti wa mamlaka, mufti wa mamlakatul arabia. Tusikia mufti wa Saudia, manake ana pesa, hakuna mshahara mzuri, lakini alikuwa na utoa mpaka unamwishia, unaweza kumuomba aenda kukopesha. Mpaka inasemekana kwamba mmoja katika wanafunzi wa Afrika alienda kuomba hela, akamwandikia check, alimuomba hela takriban 5,000. 5,000 za Mariali ni sawa na dolar ngapi? Sasa 1,000 ya Mariali inaweza kuwa dola 200 na dola 200. 1,000 Mariali kwa dola 200. Sasa 5,000 inaweza kuwa ngapi? 5,000 ama 7,000. 7,000 za dola alimuomba. Alimwandikia barua akamwambia mashida ya kule kwao jinsi walivyo na nini. Unaweza akamwandikia cheki. Alipoenda kule benki, shaitani akamzidia, akaongeza zero. Alipoongeza zero, sio watamshtukia. Yeye alisema kama hawatamshtukia. Kule wakamshtukia, wakaambia unafanya utapeli, unafanya mafia. Kawaida anastahili kufungwa. Na wewe mwenye pesa zako kuambia wewe mtu kwanza, wewe mtu kumbe ni mwongo, kisuma, mwizi, msimpe tena. Lakini Ibn Baz walipomwambia bana, huyu mtu umemtuma hapa katufanyia utapeli, akamwambia nipeni nani? Kama ni kweli, akamwambia kweli. Kwa nini? Shida yangu ni kubwa, nimekuwa naona kama hautaitekelezea, ndio nikawa nikuomba chini ya shida yangu. Akaambia basi, kama akamwambia kama kwa kweli mpeni zote ametaka, kampa hela zote mkaunti zikaisha. Kachukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja mtu akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia sina, lakini kakope. Au mara akasema sasa hawa watu wanakuwa wana upungufu. Mtume akasema maneno kama Mtume, lakini sasa mtu tuambieni ukweli, kama hauna si mwambie kama hauna. Fakariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakasirika kauli ya Umar. Yaani kana kwamba anaambia Mtume asijikalifishe asiyoweza. Mtume akakasirika. Yule Answari alikuwa ni mswahaba wa Madina, akafika naimba mashairi kwa kumsifu Mtume, akamwambia anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala, toa wala usiogopi kwa mwenye arshi kwamba atakunyima.
Fatabasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akafika na furahia hiyo kauli. Wa urifa surur fi wajhihi liqauli ansar, ikafika inafahamika Mtume kama amefurahi. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akafika anasema bidhalika umirtu, hivi gisi Ansari alivyosema ndio Allah alivyoniamrisha mimi nitoe. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hizi pesa yeye kwake ilikuwa kama vijue vya watoto kwa mzazi. Hivi ukiona watoto wako wanapigania kijue, na wewe mzazi na wewe utaenda kupigania na wewe ukichukua, na mimi nipeni, na mimi hawezi kupigania tena, ni watoto. Na Mtume swalla salam mali watu kuzipigania ni kama hiyo, alitolewa mapenzi ya mali kwenye nafsi yake. Anasema Qurtubi, wanasema walimu zetu, fa khawfu al-iqlal min su'i dhanni billah, mtu mwenye anaogopaga kuwa fakiri kwa kutoa, huyo anamzania Allah vibaya. Lianna Allah ta'ala khalaqa al-ardha bima fiha liwaladi Adam, kwa sababu Allah yeye aliumba ardhi na vilivyomo kwa sababu yetu sisi. Huwa alladhi khalaqa lakum, yeye ndiye alikuumbieni. Hivi vyakula ambavyo tunapata ni riziki Allah ametoa kamwaga. Mpaka wakati mtu unakula mpaka unafanya israfu. Kwa hiyo wewe toa kama Allah. Ukishindwa kutoa maana yake unamzania Allah shari. Waqala fi tanzilihi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an, alikurahisishieni yote yako mbinguni na ardhini, chukueni. Fahadhihi al-ashya kulluha musakhara lil-adami qat'an li'udhrihi wa hujja alayhi liyakuna lahu 'abdan kama khalaqahu. Kwa Allah amekupa ili uwe mja, ukubali kuwa mja. Na minan nasi man yuqaduna bibutunihim la biuqulihim, katika watu pako watu ambao ukitaka kumpeleka utakapo mkogote kwa tumbo utamfikisha popote unapotaka. Cha muhimu tu umpe tumbo, na ndio watu wengi. Hapana kwa akili. Kuna mtu usimwambie maneno ya kiakili atakusikia, anaona unampotezea wakati. Unampa maelimu mengi, unampotezea wakati. Mpe hela, atakubali yote unasema na atafanya kila kitu unasema. Kwa mfano sisi tulikuwa na uwezo katika hii tarawih yetu kila siku tunampa mtu dala 100. Hapo ingekuwa dogo shehe. Na wale tunasema sisi tunaenda mapema kwa sababu ya kazi kesho, wallahi wangeenda. Wangekuja kuchukua dala 100 za bure. Tasawwar tu mfano Saudia ndio walikuwa kuna hii tabia, wanafunzi mnaenda kule kila mwisho wa mwezi mnapata elimu, mnapata na hela dala 200. Mfalme wa Saudia tu anatumia kausuzu kwa pesa hizi, pesa hizi dala 100 100 mwenye kusali tarawih. Watu wengine wametoka Belgiki, wengine wakafanya kufunga safari, kwa sababu unapiga hesabu dala 100 mara 30, hela nzuri sio tiketi ya kwenda Afrika hiyo hawajaenea.
Na
Barcelona. Kwa sisi wanadamu maskini tunatakiwa tunatizama haya haraka haraka tunayoyaona, lakini hatutizami ya akhira. Na Allah akasema, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, lolote utawalo ondoa shaka kwamba pako mbadala. Wa huwa khairu raziqin, na Allah ndiye mwenye kuruzuku mzuri. Huwa kitoto kitu kwa njia ya Allah, sahihisha tu nia, basi Allah atakupa badili. Akajisifu kwenye Qur'an, fa inna rabbi ghaniyyun karim, Allah ni tajiri mkarimu. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema sabaqat rahmati ghadabi ya ibn Adam. Mtume anasema hadithi al-Qudsi, Allah anasema mwanadamu, huruma wangu umetangulia hasira yangu. Anfiq unfiq alaika, We toa tu na mimi ndio nitakupa, ukiwapa na mimi nakupa. Yaminullahi mal'a sakha, mkono wa kulia, mkono wa kulia wa Allah umejaa, unatoa. La yaghidhuha shay'un al-laila wan-nahar, hauziwiliwe na lolote kutoa usiku na mchana. Usiku Allah anatoa, mchana Allah anatoa, ukiamka unakula, asubuhi unakula. Waqala Rasulullah sallam, na Mtume akasema ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani, hakuna siku watu wanaamka asubuhi isipokuwa pako malaika wawili wanashuka kila alfajiri. Swala alfajiri ya leo pako malaika wanashuka wawili tu. Na haya maneno malaika wawili wanasema duniani kote, usisemi sasa wataenda duniani kote aje. Fayaqul, wanasema haya maneno, fayaqulu ahaduhuma, mmoja wao anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, e Allah, kila ambaye atatoa mpe mbadala. Wayaqulu al-akhar, na mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah mwenye kubana hataki kutoa mpe kuhomba na mpe kuharibikiwa. Wakadhalika fi lmasaa inda alghurubi yunadiyani aidan, wanakuja tena na jioni sala la asr, kila sala alfajiri wananadi na kila sala la asri wananadi. Wa hadha kulluhu sahih rawahu al-a'immatu walhamdulillah. Anasema Qurtubi, na hizi hadithi zote ni sahihi, walizipokea maulamaa. Faman istanara sadruhu wa alima ghina rabbihi wa karamihi anfaqa wa lam yakhfa al-iqlal, mtu ambaye kifua chake kitakuwa na nuru akajua utajiri wa Mola wake na ukarimu, atajitahidi kutoa na hatoogopa umaskini. Wakadhalika man mata shahwatuhu an dunya wajtazaa biyasiri min alqut almuqim limahjatihi wanqata'at mashi'atuhu linafsihi fahadha yu'ti min yusrihi wa usrihi wala yakhafu iqlala. Pako mtu mwingine wa pili ambaye hapendi dunia, akatosheka na kula vidogo ili aendelee na kufanya ibada zake. Huyu Allah anamrahisishiaga, anampa kwenye wepesi wake, anamrahisishia, anampa vingi na vichache. Qurtubi anasema wa innama yakhafu al-iqlal man lahu mashia fil ashya fa idha a'ta al-yawm wa lahu ghadan mashia fi shay'in khafa an la yusiba ghadan. Mtu ambaye anapenda dunia ndio yule mwenye anaogopaga kutoa sababu ya kuogopa njaa. Anaona nikitoa kesho nitamlilia nani? Asma bintu Abu Bakr radhiallahu anhu, Mtume aliwahi kumwambia amfihi wa amdahi, Asma, mwagia watu, usimpi, mwagie mtu. Au anfiqi wala tuhsi fayuhsi Allahu alayki. Unapompa mtu usimhesabilie ulimpa vingapi, we mpe tu, kwa sababu ukimsabilia na Allah kusabilia venye atakupa wewe. Wala tu'i fayu'a alayki, ukimpa mtu usibani, usimpe vidogo, Allah naye atakupa vidogo. Hadithi alipokea Imam Muslim, na katika upokezi wa Imamu Nasai hadithi ya Aisha anasema dakhala alayya sa'ilun marra wa indi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliingia muombaji ndani kwangu, ndani kwa Aisha, Mtume alikuwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha mpeni. Aisha akawa alimtazama yule aliyeomba jicho libaya. Mtume akamwambia Aisha radhiallahu anha wa sallallahu ala nabiyina, ama turidina alla yadkhul baitaki shay wala yakhruj illa biilmik? Qultu na'am.
Mtume akamwambia Aisha, hivi mbona unamtolea macho? Hautaki kitu nyumbani kwako kitoke isipokuwa ujue kimetoka kwa nini na kimeenda kwa nani na huyu ni nani? Aisha akamwambia ndio, lazima tumjue huyu kweli ni maskini, maana kuna watu wengine watapeli. Qala, Mtume akamwambia Aisha, mahlan ya Aisha, mahlan ya Aisha, la tusi fayuhsi Allahu azza wa jalla alaika, usikwage unamhesabilia mtu, maana ukifanya hivyo Allah naye atakuwa anakusabilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam vita alipofungua Maka ndio imetegemea kwa Mtume sasa naye anakuwa tajiri sasa, maana alipata mifugo sio kwa kutuma mtoto, akampa Safwan 100 thumma 100, ngamia 100, akamwongeza zingine 100, 200. Wabedui wanapendaga sana mifugo wenyewe, mambo ya kuwatolea mawaidha sana wenyewe hawayataki Wabedui. Ukitaka mbedui akukubali, wanasema wote wanataka mpe mifugo. Mtume akajua, akampa mbedui mbuzi 300 mpaka mbedui anaona malengo, mbuzi 300 mbedui haoni. Sasa ndio alikuwa mpaka Safwan anakuambia, Safwan siku Mtume alimpa ngamia 200, amesema wallahi hakuna nyumba ilikuwa napendeleaga izalilike kama nyumba ya Muhammad. Hapo ni kabla ya Silimu sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuanzia leo katika nyumba ambazo nataka zisitirike zihifadhike, nyumba ya Muhammad. Sasa mbedui alipopewa mbuzi 300 alichanganyikiwa, akili zikaruka, akaenda anakimbia na mbuzi zake kwenye milima. Anaenda anajua kufuga, wanajua kisi ya kwenda anakimbia, anaenda anakimbia na mbuzi, kisha anaenda anatoa azana. Azana yake usizani Allahu Akbar. Azana yake anasema ya qaum aslimu fa inna Muhammadan yu'ti ataan la yakhsha al-faqr. Kila mtu anayesikia sauti yangu namtangazia, jitahidini mslimu nyote wote. Muhammad iko na wapa watu vitu, hawaogopi hata umaskini. Yeye ndo akafanya dawa shehe, akasilimisha kabila lake lote kwa sababu ya mbuzi 300. Kwa hiyo ndio maana Mtume swalla sallam alikuwa ametoa, Mungu alitoa dunia kwenye nafsi yake, kwa sababu watu wanaingia kwenye dini na watu wanakubali haki kwenye sempuli tofauti. Sio wote watu wote wanakubali dini au wanakubali haki kwenye sempuli moja. Kwa hiyo haya yote ni katika mambo ambayo yapo kwenye dawa. Ndio maana kuna wakati dawa kama utoe pesa watu wanakimbia. Kwa hiyo ukijaliwa kupata pesa, ndugu yangu, katika dawa wape watu pesa. Bali kuna wakati mtu anakuomba mwende kupiga mirombo Arabuni, ndio dawa itanogia. Anakwambia dawa haiwezi kunogia bila pesa. Tuko Ulaya Sheikh, tumekuwa tunalia, tunasali itikafu, tuje Ulaya tupate ndururu. Tufika Ulaya tutataka tule Arabuni. Inakuwa sasa sisi wanadamu hatutosheki. Kwa hiyo tutosheke na hii hali ya Ulaya, tuchukue hivi vidogo tuko navyo, tuchange change, tupige dawa, tupige dawa.
Unajua wengine hawasikii kwa kusikia darsa. Hilo liko waje na kwa nini hamlizungumzii nyie mashekhe?
Wanatoa sana Warabuni. Na Sheikh Sudisi wanatoa sana.
Mimi nasema mashehe wa Afrika ndio wanaomba sana.
Ah, wanasema wasio wa Afrika.
Kuna njia watatoaje?
Wasio wa Afrika watoi sana.
Huko ndio kuna vitu.
Kweli
Hiyo ndio hulka ya
kutoa sana huwa kunapunguza magomvi.
hasira.
Na ndio hata mradi wa zaka kuwekwa.
Kwa kweli ni nasaha nzuri kweli, wakitusikia wenzetu na inatuhusu sote bila shaka. Watu wa Afrika inshallah, unapokuwa na nyumba zako tatu, nne, tano, una badili ya kupangisha unapata hela unaweka kwenye account, unatafuta baadhi ya wafuasi ambao wako taabani unawapangisha. Ni message kwa kweli mawaidha, naam, na sitostahili na swaha, uko na gari zako mbili tatu, unachukua baadhi ya gari unawapa wenzako wenye hawana gari, ili linaweza likapunguza vurugu ambazo tunaziona nyumbani. Kwa kweli hata maustazi na mashehe wanagombana gombana sana ukutani, sababu na hiyo ipo.
Yeah, kwa sababu
Mimi najua baadhi ya watu walikuwa ni wagonjwa, wanasema baadhi ya mashehe vibaya, lakini tu walipochukuliwa wakapewa kazi fulani, wanapata hizo pesa zao ndogo ndogo, walifika wanabadilika, wakawa wanawasema vizuri, na wao walikuwa wanawasema vibaya. Kwa hiyo na Sheikh Ibn Uthaymeen alitoa faida takriban kama sio 19 itakuwa ni 20. Kwa nini zaka iliwekwa? Miongoni mwa hizo faida akasema kwa sababu ya kupunguza magomvi. Zaka zimewekwa kwa sababu ya kupunguza magomvi, kwa sababu mara nyingi masikini akimwona tajiri anatembelea kipando kizuri, kisha yeye ana kipando isipokuwa miguu yake, kwenye nafsi yake kunajitengeneza kitu kama chuki na husda.
yeah, kile tu sosiali
Sasa zaka ikawekwa kwa sababu ikiwa amekugusia zaka, ukimwona ile gari yake nzuri utamsaidia na utamsalimia, lakini la sivyo salamu hazitakuwepo. Na ndio maana mtu akiwa nafasi yake anakusema vibaya. Kwa hiyo nasaha kwetu sio mashehe tu, hata matajiri pia wajitahidi kwa wanatoa wawape masikini, kwa sababu hilo linaweza likasababisha magomvi yakapungua.
Watu waenda muda mkono so
Leo tunasemana vibaya ni kwa sababu ya hiyo, na Allah akasema kwenye Suratul An'am aya ya mwisho akasema huwa alladhi ja'alakum khalaifa fil ardh wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum. Allah yakurufaishini daraja ya kupeni mtihani. Watu tafsiri Qurtubi au Ibn Kathir anasema hapa daraja imekusudiwa ulipewa mali kisha huyu akanyimwa, ni mtihani kwa huyu mwenye mali na huyu mwenye alinyimwa. Huyu mwenye mali je, atamkumbuka au atajisema yeye tumbo lake na familia yake? Na huyu maskini je, atakuacha kukumbuka? Atasema vibaya, atateta? Mtihani kwa wote. Tajiri ni mtihani kwa kama ukumtizama maskini utaulizwa, na pia maskini na wewe ni mtihani kwako, ukimsema utaulizwa pia. Kwa kila mtu apambane na hali yake. Tajiri pambana umpe, na maskini kama akukupa, pambana nafsi yako usimseme vibaya. Lakini nasaha pia zinahitajika.
Wajua tajiri wasikii visa hivi visa vinasisimua kama mtu anatoa hivi visa ni mwanzo mnavisoma, hakuna nafika mnatuonyesha mfano.
Naam, ni vizuri. Ukijaliwa kupata namba za baadhi ya mashehe unawapigia simu. Asikwambie wewe anazungumza kwa umuma, kwa sababu wana mashehe wasisikize darasa zetu wenye wanajaliwa utajiri na nini, tunakuwa tunanasihiana. Maana ameshakutana ameshakabiliana hata na baadhi ya watu wanawapinga mashehe, anampinga shehe kabisa, anamsema vibaya, lakini ukija kumfuatilia vizuri, ni kuna dini fulani walilifanya na shehe, shehe hakumlipa hela yake, sasa anafanya anakuwa na chuki na ule shehe. Nishakutana na baadhi ya watu wanaambia, ah, shehe watapeli hawa nini?
Huu clip
Anaambia mimi baada ya kumdadisi sana, sasa mimi sikubali, anasema hicho uongo, ana elimu ya kusoma, huyu amesoma. Baada ya kumdadisi sana, kuja kukutana labda kuna nyumba fulani alikuwa amemtengenezea kawa engineer, lakini hakumpa hela yake. Basi ikawa ndio bifu imeanzia hapo, kila kitu akisema anapinga, kila kitu akisema anapinga. Kwa hiyo Ndiyo siri ya Mtume Yesu sana, alikuwa anatoa sana kwa sababu anajua mtu ukitaka mtu akusikie mfanyie ihsani. Ahsin ila nnas in asau innama mulku alqulubi yakunu biihsan. Ihsan anasema mshairi, mfanyie mtu uzuri, akufanyia ubaya, kummiliki mtu, kumzoa mtu kunakuwa kumfanyia ihsani. Kwa hiyo ni muhimu sana tutangulize kwenye dawa, tutangulize kuwapa watu kuliko kutanguliza sana maneno, Allah akitujalia. Wallahu a'lam. Allah anajua zaidi.
Sheikh, swali
Naam.
la kwanza, maswali mawili. Unasema Allah tunampa sifa zake zenye amezithibiti Qur'an.
Amejisifia kwenye Qur'an na kwenye Sunna.